Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Hii leo Rais William Ruto alielekea eneo la Western, na kwa sababu wakulima wa miwa katika kiwanda cha sukari cha Mumias leo walipelekewa hela ama pesa zile ambazo ni za ziada, bonus, lakini wabunge waliokuwa kule walimuuliza maswali ambayo yalisababisha Ruto kukasirika na kuwajibu vilivyo. Niko na kanda zote hapa ambazo naomba nikaweze kuziweka hewani, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sasa wakati mbunge alisimama, alimuuliza maswali Rais William Ruto. Aliposimama naye aliweza kujibu vile mtaona nyinyi wenyewe. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupia a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu. Sasa Rais Ruto alikuwa Mumias katika eneo la Western na aliandamana na viongozi wengi serikalini, haswa wale ambao wanatoka kutoka eneo la Western. Mbunge wa Mumias Peter Salasya alisimama kwa umati wa watu, kwa viongozi wote, akamuuliza peupe Rais William Ruto swali kwamba hizi hela ambazo umeleta wakulima wa miwa wakabidhiwe za ziada, ukipenda bonus, zimetoka kwa serikali ama ni kutoka kampuni hiyo ya Mumias? Tusikize vile aliweza kumuuliza swali hilo.
Lakini Bwana Rais, ukiona hata hapa hii maandalio kukata nywele, nyasi imekata leo ama jana, kwa sababu investor ako na kazi mingi sana. Lakini Bwana Rais, tukiwa hapa, nataka tujiulize swali moja. Swali ambalo nataka tujiulize, hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer ama imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar?
Rais aliulizwa swali kuhusiana na hizo hela, na sioni kama mbunge huyu alikosea kwa sababu alikuwa anataka kujua ukweli halisi wa mambo. Rais aliposimama aliweza kumjibu vile, naomba tusikize hii kanda vile alimjibu.
This Mumias is a profitable enterprise. Unajua kuna watu wa fitina wanafikiri ya kwamba tulienda kutafuta pesa ya serikali kuja kulipa bonus. Kwani mnaona sisi ni wazimu? Huyu mtu ambaye anasimamia hii kampuni nimempatia masharti na nilimwambia mambo ni mangapi? Hakuna hii lukumba lukumba, no.
Sasa rais alimwambia ya kwamba sisi sio wenda wazimu, hizi hela zilitoka kutoka kampuni hiyo. What do you think? I want to put this into perspective. Peter Salasya alikuwa ajue ikiwa, unajua, bonus ama hela za ziada huwa zinaenda kwa wakulima, wawe wakulima wa majani chai, wawe wakulima wa kahawa, wanakabidhiwa hizi hela za ziada kila mwaka.
Na Salasya vile najaribu kuona ni kipi ambacho alikuwa anauliza, ikiwa hizi hela ambazo wakulima wa miwa wameletewa siku ya leo, ikiwa zilitoka kutoka kwa kampuni ama kiwanda cha sukari cha Mumias, ni ishara tosha kwamba kila mwaka wakulima hao watapata hizo hela. Lakini ikiwa hizo hela zilitoka kwa hazina ya serikali, inamaanisha kwamba zimekuja mara moja tu, once for a while, maybe next year wakulima wasi expect kupata hizo hela kwa sababu ni za serikali. Lakini vile kiongozi aliweza kumjibu, niliona yeye alisema ya kwamba pia yeye hatafuti kupigiwa makofi, ila tu yeye anachapa kazi kama rais. Wakati seneta wa kaunti ya Kakamega aliposimama naye, aliweza kugeuka na kumuuliza swali peupe rais. Ikumbukwe kuwa seneta huyo wa kaunti ya Kakamega, Boni Khalwale, ni seneta ambaye ni wa chama cha UDA na ni chief whip katika bunge la seneti. Aliweza kumuuliza swali, tuliona wewe mkiwa na Musalia Mudavadi mkitia sahihi mkavunjilia mbali chama cha kisiasa cha ANC cha Musalia Mudavadi kikaungana na UDA. Hadi sasa hivi watu wa eneo la Western hawajui ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Tuambie, how are we going to benefit from the merger between UDA and the ANC political parties? Tusikize vile Khalwale alimuuliza swali hilo.
Your Excellency, sisi kama watu wa mkoa huu tumeona ukiweka sahihi kati ya chama ya ANC na chama ya UDA. Hiyo tumeona, lakini the leadership of the two parties, they have never come to tell us what they are doing, where they are taking us. That is not the way to lead people. I therefore want clarity on the way we are going to partner in the politics of Kenya.
Baada ya kumuuliza hayo yote, Ruto naye aliweza kumjibu kwamba Khalwale, umekuwa na kelele hapa hapa na pale. Tusikize vile rais aliweza kumjibu.
Seneta wenu Bwana Boni Khalwale ndio kiongozi mkubwa wa huko bunge. Sasa wewe Boni, sasa sijui nitakuambia nini. Sasa wewe ndio kiongozi wa UDA. Alafu unakuja hapa unajaribu kuuliza maswali. Sasa wewe ndio utauliza ama wananchi watauliza? You are supposed to know. Wewe wacha hizo. Ama namna gani? Ndio, si huyu ni kiongozi? Sasa chief whip ya serikali Kenya mzima ndio huyu. Anatembea na jike alafu sasa
Hizo ni siasa ambazo zilikuwa zinaendeshwa kule eneo la Mlima Kenya. Sina lingine la kuongeza, ila tu sijui kama ni campaign mood ama ni siasa za mwaka 2027 zimeanza ama bado kuanza humu nchini, sielewi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika eneo lile la Western. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. Please hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment I upload any new video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Please give us a like or a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by God. Let's meet in the next video. Bye bye for now.